Na mtazamaji, Rais mpya William Samoei Ruto vile vile ametumia jukwaa la leo kukosoa yale ambayo amehisi kwamba ni maovu yaliyotendwa na baadhi ya taasisi na watu binafsi katika kipindi chote cha uchaguzi na kipindi chote cha kisiasa, na kutoa baadhi ya majibu ambayo angependa kuyafanya, baadhi ya mambo ambayo angependa kuyafanya kuhakikisha kwamba taasisi hizo zinawajibika zaidi katika kipindi kijacho cha siasa. Lakini vile vile amenyosha mkono wa heri njema na amani kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta na kumtaka pamoja na kumwomba kuendelea na majukumu yake ya kuleta amani katika eneo pana la Afrika ya Mashariki na Kati na eneo pana la Maziwa Makuu, kama anavyoripoti sasa Kennedy Mureithi.
Ikiwa hotuba yake ya kwanza baada ya kula kiapo cha ofisi, Rais William Ruto alichukua fursa katika hotuba yake kuwapeleka Wakenya katika safari yake kabla ya kula kiapo, akikumbuka changamoto ambazo amepitia pamoja na timu yake ili kutoa uongozi.
The performance of our security services, the performance of the IEBC and the judiciary was put to severe test. By and large, these institutions lived up to our expectations.
Kulingana na Rais Ruto, zilikuwepo juhudi si haba za kumponza baadhi ya watu katika serikali ya Uhuru Kenyatta inayoondoka wakiwa wahusika wakuu.
I am aware that our uniformed services effectively resisted concerted attempts to foment unrest and subvert the will of the people.
Ruto akiwapigia saluti baadhi ya wasimamizi wa taasisi muhimu zinazohusika na uchaguzi.
It is appropriate to single out for special mention the chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing.
Hata hivyo, alitoa hakikisho la kusimama na Wakenya walioshikilia demokrasia katika uongozi wake na kuhakikisha kuwa baadhi yao na taasisi wanazosimamia zimepewa nguvu zinazostahili kikatiba.
Allow me, ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. As an institution, they have set a new standard in public service that is uncompromising, professional, and exemplary, while raising the bar of integrity of our public officials and public institutions. Our judiciary is now, without a doubt, Kenya's biggest constitutional dividend.
Kwa upinzani, Ruto akinyosha mkono na kuitisha ushirikiano katika kutekeleza manifesto.
Special recognition goes to my worthy competitor and friend, the Honorable Raila Amolo Odinga, and his running mate, the Honorable Martha Wangari Karua, and all the other candidates who mounted a vigorous and determined campaign. I assure them that their supporters will be my constituents.
Huku Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akimkabidhi William Ruto mamlaka na kujiunga na Wakenya wengine katika shughuli za ujenzi wa taifa, matumaini yake ni kuwa atashauriwa mara kwa mara katika shughuli za uendeshaji serikali.
I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya.
Ruto sasa akitulia tuli na kuanza kazi yake, pia ametoa sauti ya kuwaleta Wakenya wote pamoja na kuhakikisha yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kennedy Mureithi, NTV.